Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's a Blue Monday na ndo kama vile ambavyo tumeanza wiki na kazi zinaendelea, na kama hivi basi tunakuanzishia wiki kivingine kabisa na tunakusogezea story kutokea kwa bwana harusi mpya hapa town. I hope kwamba utakuwa unajua namzungumzia nani, sio mwingine bali ni Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya Simba Sport, ambaye kwa sasa hivi ndiye ambaye anatamba na kapo yake ambayo wametoka kufunga harusi, harusi ambazo zimesumbua kwa kweli. Basi harusi ambayo ni ya taifa, harusi ambayo imekaa katika midomo ya watu, imemake headline sana, basi ni ya Haji Sunday Manara. Amevuta jiko bwana, sio kwamba ndo mke wa kwanza, hapana, ila ndo hivyo tena, hajashindwa basi kuendeleza kile kilichoendelea, kama ambavyo tulipata kushuhudia katika harusi yake ama kilele cha harusi yake, alipata kutambulisha watoto wake, akamwambia mke wake basi harusi mimi ndo naamini katika maisha yangu nina watoto hivi na hivi, na ikaeleweka na ikawa hivyo. Basi kama ambavyo ni kawaida yetu kukusogelezea kile ambacho kinakuwa kina happen kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Rehema Hamis, pia nipo na mchongo mzima kwa Haji Sunday Manara mara baada ya kumaliza zile sherehe zao zote ambazo wamezifanya. Basi Haji Sunday Manara pamoja na mke wake wameamua kwenda honeymoon, na nimeona nikusogezee tu hiyo story kwamba Haji Manara tayari siku hii hapa ya leo amekwisha kuanza safari kutokea pale JK Nyerere International Airport, basi anaelekea honeymoon. Na honeymoon ya Haji Sunday Manara atafanya honeymoon nyingi tu, lakini anaanzia kule Mbugani. This week atakuwa Serengeti, Ngorongoro, Manyara, kote huko atakuwa tu akila bata na mke wake, kitoto kidogo kidogo, kitoto kipya kipya kama ambavyo unaona wenyewe wamepigilia sare zao, wanavutia. Yani ni couple ambayo sasa hivi ndo imemake headline kwa kweli, wanafanya vizuri sana na kila kona ukipita basi ni picha zao ndizo zimetawala. Wasanii ambao hawajafika katika shughuli yake wamesikitishwa sana. Asikwambie mtu, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu wamesikitishwa sana, na baadaye hivi nitakusogezea stori zao kwa nini wamesikitishwa kutokuwepo katika harusi ya Haji Sunday Manara. Lakini sasa hivi nimekusogezea tu mchongo mzima huu hapo kwamba Haji Manara tayari amekwisha kukwea pipa na mke wake wameanza safari, lakini maoni ya wadau mbalimbali kiwemo Steve Nyerere aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi anasema kwamba he, jamani huagi hahaha, ila misala Kibeko umeniachia misala kibao, and I think alikuwa akimaanisha umeniachia mimi da the first time. Lakini huyu hapa anasema kwamba unaturusha, unatuangusha bro, unapiga haya basi. Haya, huyu hapa anasema all the best brother, katuwakilishe vyema kwa huyo shabiki wa Topolo 4G. Haya bwana, lakini huyu hapa anasema kwamba je, umesema haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba mzee umekumbuka ile kitu yako. I say, yani watu wanazungumzia tu masuala mazima ya honeymoon, kitu ambacho kinasababisha paka comment zinashindikana kusoma. Hebu na wewe dropisha comment yako hapo chini niambie, unamwambia nini Haji Manara na mke wake wanapoelekea honeymoon. Wanaanzia kule mkoani Arusha, Serengeti, Ngorongoro, Manyara, kote huko wanapita. And then pia kuna aliyejitolea kwa Haji Manara kutakiwa kwenda honeymoon kwa muda wa siku 7 Dubai, na vitu vingi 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 ameahidiwa na atavitimiza, hope so. Kwa hivyo ndani ya wiki mbili I hope kwamba atakuwa amezunguka katika sehemu mbalimbali. Hii hapo ni Public Media, Queen of Social Media. Nilidondoka kwenye mic kusogezea mchongo mzima huo, na nikwambie tu kwamba unachotakiwa ni kukaa karibu na sisi kwa kuwa bado tuna habari kede kede siku hii hapa ya leo. Cha msingi tu jitahidi kuwa chick na sisi kila wakati. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media. I'm out.